Okay, Bwana Yesu asifiwe mara tena. Siku ya leo tunakuja mbele zenu ili tupate kuzungumza kwa ajili ya mafuta. Maana katika dunia siku hizi watu wengi wanatumia mafuta sana. Wanapaka watu mafuta, na mafuta mengine hayajulikani yametoka wapi, na mafuta mengine hayajulikani ni mafuta gani. Wanasoma katika maandiko kweli ya kwamba Biblia inasema ya kwamba tupake watu mafuta, lakini ni lazima tufahamu mafuta hayo ni nini na mafuta inasemwa vipi katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo leo tutafahamu kama mafuta inasema nini na tutafahamu kama mafuta yenyewe ni yapi ambayo yamesemwa na Biblia. Kwa hiyo kabla ya kuleta neno kwenu, acha kwanza tuombe Mungu kidogo ili Mungu apate kuwasaidia wasikilizaji wote. Asante Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa muda na saa kama huu ambao tunakuja mbele za wana wako kuleta maneno yako Bwana ambayo inaweza kusaidia mioyo yao. Bwana Yesu Kristo, ninaomba Roho wako Mtakatifu anitumikishe, anijaze neno lako kwa wingi. Na wewe Bwana unitumie, useme ndani yangu Bwana Yesu Kristo kama jinsi ulivyoniita na kunichagua. Na wote watakaosikia maneno haya Bwana yapate kuwa na nguvu ya kuwajenga na kuwabadilisha na kuwaimarisha katika imani yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Kwa hiyo sasa tunaanza katika maneno yetu. Tunasema ya kwamba tutazungumza kwa ajili ya neno mafuta. Mafuta ni kitu ambacho kinatengenezwa katika vitu fulani vya mimea. Na mafuta ni kitu ambacho kinapakwa kwenye mwili wa mtu. Kinapakwa kwenye mwili wa mtu, na mafuta yanakuwa na kazi nyingi katika dunia. Yanakuwa na kazi nyingi kwenye mtu. Na kwa hiyo lazima wana wa Mungu tufahamu ya kwamba Biblia inasema nini kuhusu mafuta. Maana tukisoma katika Agano la Kale, katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 30 na vesi yake ya 22, Kutoka sura yake ya 30 na vesi yake ya 22 tunasoma sura ya 30 vesi ya 22 inasema hivi, tunasoma katika jina la Bwana. Kisha Bwana akamwambia Musa akasema, ujitwalie manukato yaliyo mazuri zaidi, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri. Musa wenye harufu nzuri, nusu ya kipimo kile shekeli 250 na 50 na kane, shekeli 250 na kinda shekeli 500 kwa kipimo cha shekeli ya pahali patakatifu, na mafuta ya zeituni himo, na mafuta ya zeituni hini moja, na atayafanya mafuta matakatifu ya kupakaa marasi yaliyochanganywa kwa kazi ya mtengenezaji. Manukato yatakuwa mafuta matakatifu ya kupakaa. Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa ya kwamba watengeneze mafuta ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kupakaa, kwa ajili ya kupakaa. Na mafuta hayo yalitengenezwa katika mti wa zeituni. Kwa hiyo Biblia inasema wazi ya kwamba watu wapakwe mafuta, maana Mungu mwenyewe alimwambia Musa ya kwamba wafanye mafuta na wapakae watu mafuta. Kwa hiyo kama tunasema neno mafuta, si ya kwamba alisemwi katika maandiko, linasemwa katika maandiko. Lazima tuyaelewe mafuta. Kuna maandiko mengi ambayo unaweza kuyasoma, lakini hatutayasoma yote hapa kwa muda huu, maana somo letu litachukua muda kidogo. Naweza kusoma tena kitabu hicho cha Kutoka sura yake hiyo ya 30 vesi yake ya 31 au 31.
Unaweza kusoma sura yake ya 37 verse yake ya 29. Inasema hivyo juu ya mafuta. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunaposikia mafuta kama yalitumika katika Agano la Kale, yalikuwa na kazi nyingi. Kwanza, mafuta yalitumika katika kupakwa vidonda, yalitumika kupakwa kwenye miili ya watu, na mafuta yalitumika pia kwa kupaka wafalme na kubariki watu ambao walitajika, walichaguliwa na Mungu ili wabarikiwe, ili wapate wazifa fulani, walipakwa mafuta. Walipakwa mafuta. Kwa hiyo mafuta Biblia inaizungumza wazi kabisa ya kwamba inatumika. Lakini sasa lazima tujue sasa mafuta katika Agano Jipya ni nini? Ni mafuta gani ambayo ilitumiwa katika Agano Jipya? Maana maandiko inasema ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Na kuna vitu vingi ambavyo vilitumikwa au vilitumiwa katika Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya hatuwezi kuvitumia tena, kwa sababu vilikuwa vinakamilisha kitu fulani au vilikuwa vinatimiza kitu fulani. Kama Biblia inasema kivuli, ina maana sasa kuna kitu rahisi rasmi ambacho kinakamilisha na kinawakilisha kile kitu. Kwa hiyo mafuta ya Agano Jipya tutakwenda kuyaona kama wanafunzi walitumia mafuta gani. Maana kama tukisoma katika maandiko, tukisoma katika Marko sura yake ya 6 na vesi yake ya 13. Ngoja tusome tusikie jinsi Biblia inasema. Maana mahali hapo ndipo watu wengi wanachukua sana na wanasema ya kwamba tunapakaana mafuta. Tunasoma Injili ya Marko. Tunasoma Injili ya Marko sura yake ya 6 na vesi yake ya 13. Sura ya 6 vesi yake ya 13 inasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi, 6:13. Marko 6:13, samahani kwa sababu nachukua nani kidogo. Sorry, acha tusome Yakobo, tusiende kwanza kwenye Marko, tusome Yakobo sura yake ya 5 verse yake ya 14. Tusome Yakobo sura yake ya 5 na verse yake ya 14. Tunasoma Yakobo sura yake ya 5 na verse yake ya 14. Nasoma katika jina la Bwana, inasema hivi. Mtu wa kwenu amekuwa na ugonjwa, aite wazee wa kanisa, nao wahombe juu yake na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Amena. Biblia inasema kwamba mtu wa kwenu akiwa na ugonjwa na aite wazee wa kanisa, nao wazee wa kanisa waombe juu yake na wampake mafuta. Tusikilize vizuri, maana hapo katika mahali hapo katika kitabu cha Yakobo, Biblia haikuanza kutanguliza pale ya kwamba wampake mafuta, lakini inasema kwanza wamuombee, waombe juu yake kisha wampake mafuta. Ina maana mtu mgonjwa si lazima kumpaka kwanza mafuta mbele, lakini ni lazima kwanza kumuombea. Tunamuombea alafu anapokea uponyaji, ndipo anapakwa mafuta. Na mafuta hayo ni tofauti na yale mafuta ya Agano la Kale. Tutakwenda kuona katika maandiko mafuta ambayo wanafunzi waliyatumia walikuwa wanapakaana. Maana yale mafuta ya Agano la Kale yalikuwa ni kivuli tu, yalikamilisha na yalikuwa yanawakilisha mafuta ya ambayo ni Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anaitwa tena mafuta. Kwa hiyo hayakuwa mafuta ambayo ni mafuta kama ya Agano la Kale ambayo inasemwa katika kitabu cha Yakobo ya kwamba tupake watu mafuta. Wanafunzi hawakupakaana mafuta yale. Lakini tutasikia namna gani Biblia itasema na itatuonyesha wazi ili tuyafahamu hayo mafuta, kwa sababu tunasema hayakuwa kama yale ya Agano la Kale ya ambayo yalitengenezwa kwa mti wa zeituni, Kwa matunda ya zeituni, hapana. Lakini ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye walipaka Hana. Kwa hiyo mafuta ni Roho Mtakatifu. Tusome katika Yohane wa kwanza sura yake ya 2 na vesi yake ya 20. Yohane wa kwanza, tunasoma katika Yohane wa kwanza sura yake ya 2 na vesi yake ya 20. Inasema hivi, ninasoma katika jina la Bwana. Nanyi mumemimiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Biblia inasema ya kwamba mmemimiwa mafuta na yeye aliye mtakatifu na mnajua yote. Kwa hiyo mafuta hayo yametufanya sisi kujua mambo yote, maana tumeamimiwa mafuta. Maana tumeamimiwa mafuta. Kwa hiyo hatuwezi kujua mambo ikiwa kama hatutamimiwa mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Ni lazima kwanza tumimiwe mafuta ndipo tupate ufahamu wa mambo yote. Ndipo tupate ufahamu wa mambo yote na ndipo tujue mambo yote. Hiyo ndivyo jinsi Biblia inasema kwa ajili ya mafuta. Tunaendelea kusoma na tunaendelea kushuka. Tukisoma tena Yohane huyo huyo wa kwanza sura yake hiyo ya 2 na verse yake ya 27. Inasema hivi katika 27 ya kwamba nanyi mafuta yale ambayo muliyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamuhitaji tena kufundishwa na mtu, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha ninyi habari za maneno yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyo mafundisho, ninyi kaheni ndani yake. Amena. Tuko wazi wana wa Mungu kusikiliza jinsi gani Biblia inasema. Biblia inasema ya kwamba mafuta yale ambayo tuliyopakwa, hayo mafuta ndiyo yanatufundisha maneno yote, na hayo mafuta yanakaa ndani yetu sisi, yanakaa ndani yetu sisi na yanatufundisha sisi maneno yote. Na Biblia inasema ya kwamba hii ni kweli wala sio uongo. Ni ukweli wala sio uongo. Sasa ngoja tuangalie mafuta yale ya mzeituni. Je, yanaweza kukufundisha kitu fulani? Mafuta yale ya mzeituni yanaweza kukaa ndani mwako? Yale yalikuwa yanapakwa kwenye kichwa, yanakaa juu ya kichwa. Yale mafuta ya mzeituni yalikuwa yanapakwa kwenye mwili, yanakaa juu ya mwili. Lakini Biblia inasema ya kwamba haya ambayo tumeyapakwa sisi yanakaa ndani mwetu. Na tunasema ya kwamba mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye tumempakwa ndiye ambaye anakaa ndani yetu sisi, na ndiye ambaye anatufundisha sisi maneno yote. Ndiye ambaye anatufundisha maneno yote. Sio mafuta ya mzeituni ambayo itatufundisha. Maana ukipakwa mafuta ya mzeituni haitasema kitu, haitakufundisha kitu na haitanena chochote. Biblia inasema maneno haya ni kweli, sio uongo, ambayo tunayojifunza siku hii. Ni kweli, sio uongo. Kwa hiyo lazima tufahamu vizuri kwa ajili ya mafuta. Maana mtu mwingine anaweza kukuletea tu mafuta ambayo haujui yalitengenezwa kwenye kiwanda gani, haujui yamewekwa nini, anakuja kukupaka tu na wewe haujui, afu unasema ya kwamba amekupa baraka. Uwe angalisho wana wa Mungu. Iwe ni angalisho wana wa Mungu. Tunaendelea na kuchambua kwa ajili ya mafuta. Tunaendelea kuchambua kwa ajili ya mafuta. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo tunasoma tena Yohane Injili sura yake ya 14 na verse yake ya 26. Tunasoma Yohane Injili. Tunasoma Yohane Injili sura yake ya 14. Tunasema tunaisoma sura yake ya 14 na verse yake, sura yake ya 14 na verse yake ya 26. Nasoma katika jina la Bwana. Verse yake ya 26 inasema hivi: lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba anatuma kwa ajili, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba anamtuma kwa jina langu, yeye atawafundisha ninyi yote na Kuwakumbusha ninyi yote ambayo niliwaambia ninyi. Ambayo niliwaambia ninyi. Amen. Biblia inasema ya kwamba msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimtuma kwa jina la Yesu, huyo ndiye atatufundisha yote ambaye Yesu aliyasema. Na tulisoma pale juu kwenye Yohane wa kwanza, inasema ya kwamba yale mafuta tuliyopakwa ndiyo ambaye atatufundisha na atakaa ndani mwetu. Na tunasema mafuta hayo ni Roho Mtakatifu. Na mafuta ambayo wanafunzi waliyatumia katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye walipakahana. Hapa tunasikia Biblia inasema katika Yohane Injili hii sura yake ya 14 na versi yake ya 26 ya kwamba Roho Mtakatifu huyo msaidizi ndiye ambaye atatufundisha sisi yote. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kufahamu na kuelewa, kumbe mafuta ambayo yalitumika katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu. Kama wanafunzi walipakana mafuta, walipakana Roho Mtakatifu. Walipagaa watu Roho Mtakatifu. Na ndio maana katika Yakobo inasema ya kwamba kama wakwenu akiwa mdhaifu, awaendee wazee wa kanisa na wazee wamwombee kisha wampake mafuta. Kwa hiyo wanafunzi ni hivyo walikuwa wanafanya. Wanaombea mtu kwanza, mtu anapokea uponyaji kwa sababu yule mtu kwanza alikuwa anamwamini Yesu. Alafu ule mtu akipokea uponyaji, sasa wanampakaa Roho Mtakatifu kwa sababu nguvu za giza zisimfikie tena, kwa sababu hawe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndo maana hiyo. Lakini kwa leo watu wengi tumewaona wanajiita manabii, wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita sijui wanani. Watu wanakuja tu wanachukua mafuta, wanakuwa wanapaka watu mafuta ya zeituni. Alafu hiyo mafuta inakuwa inatengenezwa kwenye viwanda fulani. Wanasema ya kwamba ni mafuta yanatoka Israeli. Wanasema ya kwamba ni mafuta yanatoka mahali fulani. Hatujui yametengenezwa na nini. Nguvu za Mungu huwezi kuziwekea viwanda, hapana. Lakini kama mtu akisema ya kwamba mbona wa Eliya walipakana mafuta, mbona Musa aliambiwa atengeneze mafuta? Ndiyo, ilikuwa ni kivuli cha kukamilisha Roho Mtakatifu ambaye atakayekuja, ambaye atakayetufundisha sisi, tutakayempakwa sisi. Kwa hiyo mafuta, wana wa Mungu, ambaye mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu ndiyo mafuta ambayo sisi tumepakwa na Mungu. Ndiyo mafuta ambayo sisi tumepakwa na Mungu. Kwa hiyo mtu mwingine asikudanganye kukuletea mafuta yake ya kwamba akupake kwenye kichwa chako, ya kwamba ndivyo jinsi wanafunzi walifanya. Sivyo. Biblia iko wazi kabisa, inaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye mafuta ambayo sisi tumepakwa, na ndiyo mafuta ambayo yatatufundisha sisi na kukaa ndani yetu, na kukaa ndani yetu. Kwa hiyo kwa kila msikilizaji lazima asikie hiyo na kuielewa vizuri, maana ni mambo mepesi kuyasikia, lakini labda inaweza kuwa magumu kwako kwa kuelewa, lakini soma Biblia vizuri na mtu asikudanganye kwa mambo yake mabovu mabovu na kwa mambo yake mengine, na kwa mambo yake mengine. Maana manabii wa uongo ni wengi katika siku hizi na mafundisho mengi yatakuja ya mashetani, ndivyo jinsi Biblia inasema. Kwa hiyo somo hili ndilo ambalo tulipenda tufundishe kwa jioni ya leo, ili tuelewe mafuta ni nini ambayo yalitumiwa katika Agano Jipya. Ilikuwa ni Roho Mtakatifu tu wanafunzi walipagana. Ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hawakutengeneza tena mafuta ya mizeituni, hapana. Hawakutengeneza tena mafuta ya mizeituni, hapana. Bali walipaga watu Roho Mtakatifu. Basi neno hili likae ndani yenu na liwasaidie ili lipate kuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu tunashukuru kwa wote ambao wanatusikia. Amen.